Unanitaka nini mimi? Unanitafuta nini? Hivi usikii kuwa unanipigia makelele? Alafu nipo naongea na simu. Unapita mia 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 mia. Unioni? Nikupige nikuue, wazazi wako waje juu, waseme na kuonea, si ndio? Tuseme hapa unauza biashara. Umeona hapa pana mteja? Mpaka uje unipigie mimi makelele. Hii njia hii unaona kuna mtu anayepita? Mia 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 mia. Wewe unanitafuta kesi. Nikupige nikuue, waseme Asia na roho mbaya. Sitaki. Ukiniona funga kopo lako, tia zipu, katapikie mbele.
Tulia hivyo hivyo, mbele nyuma, katikati, usiende mashariki magharibi na kuua. Unanitoa jasho, si ndio? Eh?
Mzee, nini shida yako? Eh? Unanikimbiza kama mwizi. Nimekosea nini mzee?
Siku ya nne unajipigia tu kama ngoma. Wengine wanachukua wanapiga wanaiacha pale pale, una makwama nayo, si ndio?
Hamna mzee, mimi sijamchukua mjomba wako mzee.
Ninamtaka mjomba wangu. Ile ndo duka langu. Yaani ndo maisha yangu, ile ndo jiko langu. Mjomba anasababisha mimi nakunya naenda chooni, unajua hilo? Unachukua unajifungia ndani naye, si ndio? Eh? Na nichukua mimi ndezi, mama yako, bibi yako, shangazi yako. Si ndio? Sasa leo nakuambia hivi, ama zako ama zangu, namtaka mjomba wangu. Halo?
Hamna mzee, mimi sijamchukua mjomba wako. Si, yani sina
Hii kinyoka nyoka mwanangu na kuondoa duniani. Utanisamehe lakini mjomba wangu nampata simpati.
Masikioni kwangu mimi sitaki.
Dada, labda nikuulize kitu. Hii barabara ni ya kwako kwani? Labda kwa sababu mimi ni mlemavu, siruhusiwi kupita. Eti niambie.
Hii njia ni ya watu wote, lakini sasa hivi nimekaa mimi hapa, kwa hiyo napaswa uniheshimu. Hebu toa hizi takataka zako, asije mtongo maana akafika hapa akajua mimi ndo mwenye hizi takataka. Mimi hii miwa nanunua Mlimani City, miwa yenye TBS, yenye kila aina ya vitamini unayoijua wewe. Sitaki kukuona hapa, ondoka. Na hii miwa hii sijui umeiba wapi wewe mtoto mshenzi. Hebu okota hizi karagosi zako, ondoka. Nikwambie nini ili uache kunitafuta? Kila nikikaa huku unapita, kila nikikaa huku unapita, hata nikitema mate fyu ushafika. Unanitafuta nini mimi? Umetumwa au?
Nampata mjomba wangu simpate mjomba wangu?
Mjomba wako nani? Yaani unazungumzia nani?
Hivi unajua kama nishaenda China kujifundisha karate? Bruce Lee nimemfunza kama mwanafunzi wangu. Unalijua hilo? Chuck Norris, Jackie Chan, wale watoto wangu wale wanipati. Unajua hilo? Sasa nakwambia hivi, yaani leo ama zako ama zangu. Wewe usi unao mimi nakuongezea mara 10 yake. Nahitaji mjomba wangu. Mara ya mwisho unakuja kumchukua wewe kumnunua, anatumika bure overdose, si ndio? Hata matembele sikupata. Si ndio? Afu mama kwa mwanae. Alo mjomba, sikiliza. Yani kiwepesi wepesi tu. Kukimbia uniwezi, mimi nakimbia na swala.
Unavotia huruma sasa. Utasema kitoto chenye heshima, chenye adabu, yani chenye kila kitu. Kumbe ni mtoto ambaye huna akili, mlemavu. Hii miwa nahisi na yenyewe utakuwa umeiba. Hivi kweli wazazi wako wana akili au umezaliwa kwa bahati mbaya vichakani, barabarani? Ila utakuwa umezaliwa vichakani.
Ongea vyote lakini sio kuongelea wazazi wangu. Wazazi wangu hapa wamefikaje? Hawakujui, huwajui.
Na nisiwajue. Kama mtoto upo hivi, wewe utakuwa machizi. Waokota makopo barabarani kama mtoto wao ambavyo unauza miwa. Hebu toka hapa.
Ishia hapo hapo kuongelea wazazi wangu.
Nitakuumiza, naomba uondoke.
Bora uniumize lakini sio kuongelea wazazi wangu.
E Mungu wangu, ni dhambi gani nataka kunipa sasa hivi? Toka hapa mtoto, nitakuumiza. Ondoka.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie na uza miwa, wenzangu wanasoma. Muuza miwa, miwa.
Pigana mimi uwezi, mimi napigana na majeshi nchi. Yaani Marekani hapa mimi napiga. Urusi mimi naokoa. Unalijua hiyo? Hivi unaweza kujiuliza kwa nini Ukraine mpaka sasa hivi wanapigana na Urusi? Mimi hapa katikati nipo pale. Nahitaji kujua mjomba wangu nampata simpati. Oya. Oya. Nije.
Samahani, samahani. Kuna sehemu alipo nataka nikakuoneshe. Twende nikakuoneshe.
Na usiniite mzee, mimi sijamzaa baba yako koma, jishikilie wewe, kuwa na adabu kama suruali wewe.
Basi tuondoke.
Nyanyuka hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ole wako piga hatua yoyote kwenda mbele kurudi nyuma. Kariakoo Manzese, kaskazini kusini magharibi.
Twende basi mzee wangu.
Wapi huku huku? Ah, ongoza. Ongoza. Unajipigia mjomba wako kama umemzaa wewe. Koma.
Mdogo wangu, hatimaye Mwenyezi Mungu ametujibu maombi yetu. Kwa sasa tumepata sehemu ya kulala.
Dada, mjomba katusamehe.
Muda wa kukaa na mjomba umeisha. Ni sehemu nyingine tofauti na kwa mjomba.
Dada, mimi nikajua umeenda kumwomba msamaha mjomba, kumbe umeenda kutafuta sehemu nyingine.
Konki, sisi kwa mjomba si chochote. Hivi unahisi tukiendelea kukaa pale kwa mjomba atajua thamani yetu? Au atapunguza mateso anayotutesa? Au ndo atazidi kutuongezea? Muda wa kukaa na mjomba umeshaisha. Twende tukatafute maisha yetu mdogo wangu.
Dada, kwa hapa duniani mzazi tuliobakia naye ni mmoja. Hatupaswi kumkimbia mjomba. Tukamwombe msamaha.
Ndiyo, ndo mzazi pekee aliyobakia kwa hapa duniani, lakini hatuthamini, hatupendi, au vitendo anavyotufanyia. Wewe unafurahishwa navyo? Mimi nimevichoka, ndio maana nikatafuta sehemu ya kulala mdogo wangu.
Sawa. Je, umemwambia kama tunahama?
Hapana, sijamwambia. Hivi kwa akili yako, tukimwambia mjomba kama tunaondoka pale nyumbani, atatukubalia? Mdogo wangu, hatuna muda wa kupoteza. Tunapaswa kuchukua maamuzi magumu ya kuondoka bila kumwaga. Alafu Konki, hebu jaribu kukua kiakili basi. Mimi nikajua nikikwambia hili jambo utalifurahia. Wewe ndio kwanza unaweka mambo yawe magumu. Mjomba anapotufukuza kila siku, wewe unafurahia? Tunalala makaburini, tunakosa sehemu ya kula, wewe unafurahia? Muda wa shule wewe unaenda kuuza miwa, wewe unafurahia? Hebu tumia akili mdogo wangu. Kwa sasa mjomba wako hajui thamani yako. Hata kama wewe unamheshimu, yeye hakuheshimu. Hata kama unampenda, yeye hakupendi. Tumia akili mdogo wangu.
Sawa dada, nimekubali.
Nitaka kusikia hivyo. Tunapaswa kuondoka.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma.
Mjomba, asante mjomba, nimepiga bainokula yangu, nimegundua wewe sasa hivi unaishi kwenye vioo. Sasa mjomba, wewe unahisi mimi nakulaje, naishije ukikaa maisha yote huku kwenye vioo mjomba? Ni nyumba ya udongo ile bado nakutegemea mjomba. Kuna jiko halijahama kule mjomba.
Yaani ili sio kosa kubwa sana kusema nikuwekee husda kwamba nimwombe Mwenyezi Mungu ufe haraka. Hapana, hakuna hata kidogo. Sema mjomba, ungenitia kasabuni kidogo nikanuka, ingependeza zaidi. Alafu mjomba, usichokijua, naona leo umepika si nyama au mchuzi na una harufu ya nyama. Unajua miezi sasa zaidi ya 10 sijala nyama mjomba. Hebu nimwagie tena. Sasa mjomba, uongei huko ndani huko sasa mjomba, humu umeolewa au umehamia, umewekwa ndani, wanajipigia tu ovyo ovyo eh? Ah, mjomba, na wajenzi wa siku hizi hawana hata huruma. Nilishaweka mita 50 hata sioni huko. Mjomba, mjomba. Eh. Sawa mjomba, mimi naondoka basi. Lakini sasa kitu kimoja, mimi sio chizi. Njaa inauma. Na wewe ndo duka langu mjomba. Mjomba, kuna 50,000 mjomba na kusubiria mjomba uitumikie mjomba. Watu washaacha advance mjomba, njoo basi. Angalau utarudi basi. Ah, kuna deki. Mjomba hata kunisikia nisikii. Nyumba ya vioo. Oh, kile sijui cha pazia kile. Kile kinazunguka kile. Mjomba, ndege kwa ndani. Alo mjomba, umejipata mjomba. Ah, ile si ndege ile. Kinazunguka wo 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 wo. Haya mjomba. Usisahau kunikumbuka. Ningekuwa na ugali ya maji ningelia ugali. Sasa sijui yatakauka mapema kabla sijafika nyumbani. Ningetumia haya kama mchuzi wa nyama. Miezi 9 kula bila kula nyama na sisi mchezo. Safi mjomba. Yeah.
Karibu.
Shoga yangu, nilichokuwa nakitegemea ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi nikajua sijui nitalikuta lile mama lijitu lizima humo ndani, kumbe ni wewe. Shoga yangu, lidagaa lako unalotupikia gomo kila siku linanuka, yaani linanuka. Wewe unashindwa kupika hata kuchuma hata vitembele vyako au ukaenda gengeni kana vitembele viboga vingine. Kwa lazima upike hivyo vidagaa? Lazima. Dagaa lako bwana linanuka, yaani linanuka sio siri. Hivi ikatokea hapa jirani yoyote akapata mimba, si itatoka kwa sababu ya dagaa zako? Badilisha mboga.
Dada, samahani kama nitakuwa na kera. Sio kusema kwamba mwenyewe natamani kula dagaa kila siku. Kuna muda natamani kula nyama, samaki, lakini uwezo sina.
Sasa hiyo thamani yako hiyo, ungetafuta nyumba ya hadhi yako, sio kuja kujiaibisha tu. Hivi umaskini wako nafikiri hata nyumba inajua? Nakuuliza, umaskini wako nafikiri hii nyumba inajua? Umeshinda kuangalia hata heshima ya nyumba. Ah, shoga yangu, uvumilivu umenishinda. Nimeona bora nikwambie, badilisha mboga. Sio, umenielewa dada? Tumechoka kusikia harufu ya dagaa. Huwezi hama.
Kwa hiyo dada, unataka nihame kwa sababu ya chakula ninachokula?
Kwani ajabu? Hivi uliona wapi mtaa wa Simba anaonekana panya? Sikuchafua mtaa huko. Wewe ukitaka usihame humu, badilisha mboga. Huwezi kuhama kwa hiari. Nitamwambia mwenye nyumba yako akuhamishe. Unatukera.
Sawa dada, nitahama. Wala usimwambie mwenye nyumba.
Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha, mjomba mie naumia, we pesa wajipatia. Mama, baba, yani bora tungeondoka wote, maana mngekwepo tusingepata hizi shida zote. Yeah.
Samahani, samahani, najua nimekuweka tena, nimekuweka weka sana, lakini usikasirike, usibadilishe uso. Hii ni biashara. Kwenye biashara kuna baadhi ya vitu vingine lazima tukutane navyo duniani, sawa eh? Ehe, sasa ule uwanja nataka kujua kwanza una furu furu cash cash money
Hivi wewe baba, akili zako zinakutosha?
huku, yaani hivi.
Masaa 3 umenikalisha hapa. Hivi unahisi sina kazi za kufanya?
Jamani, mteja wangu, tusameheane. Kuishi mbali ni tatizo, nisamehe sana. 7 mara 70 joma makabatini vinagongana, sembuse mimi na wewe kweli, mteja kwa mteja. Please give me a noni, nipe muda kidogo tukaone kiwanja chenyewe. Kiwanja kiko vizuri, hakina changamoto. Ukiangalia pembeni umeme upo, katikati umeme upo, kaskazini mashariki umeme upo. Hujanunua kosa vyote sikose hiki kiwanja. Haki ya Mungu walai nakwambia, katika viwanja ambavyo nimeuza hiki ndio cha kwanza original. Yaani kiwanja kipo katikati ya mji, katikati ya majumba, unanunua. Ah, sister sikiliza, tuongee vyote. Upo na cash cash money?
Kwa leo siwezi kufanya biashara yoyote ile. Tutafanya siku nyingine. Hivi unajua ni vitu vingapi vimenikatisha tamaa kukaa hapa? Yaani huu mtaa una vitoto vichokola havieleweki. Yaani sijui vikoje vikoje. Hivi wewe baba wewe, hivi zinachaji kweli wewe? Laiti ungekuwa unatamani mimi na wewe tufanye biashara, usingeniweka hapa mpaka muda huu. Alafu unakuja hapa unajichekesha chekesha. Sijui unadhani na mimi nitacheka.
Ah, sikiliza mama, nikwambie tu ukweli ulioko wazi katika moyo wangu kabisa, ninachokipumua katika nafsi yangu. Kama nilivyokuambia, yaani hiki kiwanja na wewe mnaendana kabisa. Yaani kuhusu swala la watoto kuchafua chafua, yaani watu wanazaa ovyo ovyo bila mpangilio kama sungura. Asubuhi mtoto, mchana mtoto, jioni mtoto, usiku mtoto, alfajiri mtoto. Unacheka? Kwa naomba unisamee. Mimi mwenyewe na yani washani kifo to hapa mtaani. Ukiwaambia wasikii. Na wajua visokolo kwinyo, moja ikae mbili haikai. Sasa cha msingi hatuwezi kuhamisha kesi ya watoto kwenye kiwanja. Kiwanja tunauza, unanunua na unajenga na unaishi vizuri. Tunakubaliana. Twende tukakione kiwanja. Sifa ya kile kiwanja, kila kitu nakipata kwa wakati. Ukitaka maji yapo, umeme upo, barabara ipo, upo. Mungu akupendeni kama sio gunia la chao. Haki ya Mungu.
Sawa. Hicho kiwanja hakina changamoto yoyote.
Ah, changamoto pale kaburi.
Nini?
Nimesemaje?
Kaburi?
Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma.